Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Fahamu siri 10 za kuwafanya watu wapende channel yako ya YouTube. Ni mimi Libe TZ. Mambo 10 ambayo yatakufanya usipoteze watazamaji wala wafuatiliaji wa channel yako. Subscribe. Jambo la kwanza ni kwamba kwanza uwe na vifaa ambavyo vitaweza kukufanya sauti yako isikike vizuri, mwonekano wa video uwe mzuri. Kwa watu wenye pesa zao, iPhone, Apple, ndio penyewe, yani zinatoa video nzuri. Ukiwa na uwezo basi nunua simu hizo au Samsung kubwa hizo, zitatoa video zenye viwango. Kwa mwenye uwezo wa kawaida kama sisi tumia simu za Infinix, Hot 10, 11, 12, zina viwango vizuri vya picha, bado vina viwango vyake vinavumilika. Subscribe, hilo ni jambo la kwanza. Ikiwa ni pamoja na sauti iwe nzuri, itoke sauti, uwe na speaker, au hata kama huna speaker basi uongee kwa sauti. Mimi hapa situmii speaker, ni moja kwa moja tunaburuza, hata kama ninazo mic nyingi tu za kuunganisha, lakini sauti inasikika. Lakini pia ni pamoja na kuwa na taa kama hii hapa. Unaona, nikitoa muonekano wangu hautakuwa kama ambavyo nikirudisha. Nikitoa ni kama kuna mawingu mawingu. Basi huu ni mwanga ambao ni taa inakumulika moja kwa moja. Kuna vitu vingine kama stendi, ukiweza nunua stendi ambayo unaweza ukatumia tu ukaweka simu yako vizuri na ukaweza kurekodi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Unaweka simu yako hapo, basi nafikiri unaona utaweza kurekodi vizuri na simu yako bila shida yoyote, kama hivi. Kama hivi. Basi utaweza kurekodi bila shida kwa simu yako hiyo. Unaona, kwa hiyo unaweza kurekodi vizuri tu kwa kutumia hii, lakini sio lazima uwe na hivi vyote kwa mara ya kwanza, kwa sababu vitakudai pesa nyingi na utasema sina vifaa, sina vifaa, itakuwa ni sababu ya kujisingizia na utashindwa kumiliki channel ya YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaiegesha tu simu yako vizuri, au hata ukaishikilia mkononi. Mimi nimeishikilia mkononi hata kama nina stiki, lakini basi nimeamua kuishikilia mkononi kwa sababu ni video fupi tu. Jambo jingine, ili uboreshe channel yako na usipoteze watazamaji, uwe imara wa kurekodi, yani urekodi video nyingi sana, yani kwa siku unaweza ukapiga video 9, video 8, hata kama ni fupi fupi za dakika 8, 9, 10, walau kiwango cha kizuri cha dakika, walau dakika 15, ili uweze kupata matangazo mengi ya kulipwa. Unapoanza kulipwa pesa, yani unaposikia channel imekuwa monetized, unalipwa kulingana na matangazo. Kwa hiyo kadiri matangazo yanavyokuwa mengi, basi unalipwa zaidi. Kwa hiyo watu wanashauri channel yako au video zako ziwe zina dakika nyingi, lakini bado siku hizi wanaweza wakakulipa pia kwa video zile fupi fupi, zinaitwa short clips. Bado ili mradi tu ufikishe masaa 4000, alafu basi na subscribers 1000 unaanza kulipwa tu. Kwa hiyo pia uwe imara kwa kurekodi video nyingi kama hivyo nimeeleza. Lakini pia unaporekodi video nyingi YouTube, manake YouTube yenyewe inazisambaza. Yaani kwa mfano mimi nikishare video, hata kama usipoishare yani kwa sababu channel ishakuwa kubwa, channel yangu ya Libe TZ, YouTube yenyewe inazisambaza video zangu. Ninapozituma tu YouTube channel, YouTube kule makao makuu California America, wanazichukua zile video wanazisukuma. Kwa hiyo hata kama hujajisearch unaona video zinakuja tu zinatiririka, unashawishika kufungua na kutazama.
Subscribe. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Nikitoa siri ya kupata watazamaji na wafuatiliaji wengi wa YouTube bila kuwapoteza. Jambo jingine, jambo la tatu, ili usipoteze watazamaji na wafuatiliaji wa channel yako, yani maana yake chukua video zako, share kwenye linki za video yako, share video zako zishare kwenye makundi mengine ya kijamii, WhatsApp, Twitter, Instagram, Facebook. Share video, watu watashawishika kutazama na watasubscribe. Jambo la nne, weka kapicha kazuri, wanaita thumbnail, kapicha kazuri kakuvutia watu macho ili watazame. Au sio lazima awe mwanamke au mrembo fulani, au wewe weka kitu fulani ambacho kita describe mtu, kitamvutia mtu kutazama. Subscribe. Jambo jingine, wasiliana vizuri na watazamaji wako wa YouTube. Yani anapokomenti mtu mjibu, hata kama amefuka moshi au povu, we mjibu kwa busara, usihangaike naye wala usitukanane. Hata kama ameiponda video yako usikasirike, mjibu kwa busara. Huyo ndio mteja wako, na katika challenge atakufanya uboreshe zaidi. Haya ndio mambo mengi watu hawayajui, na channel nyingi za YouTube zinaishia hewani. Watu wanaishia kusema channel yangu haina watazamaji. Hapana, wasiliana na watazamaji wako. Wanapo like mshukuru, andika asante. Anapokuwa amesubscribe, anapokuwa amecomment, mjibu tu, mshukuru. Hapo ndio mawasiliano. Lakini pia upate muda wa kuhost watu, yani fanya ana kwa ana mazungumzo, yani stream live, watafute watu maarufu, watu wakubwa kubwa au wenye ujuzi wao mzuri wa kufundisha jamii, ongea nao. Kwa mfano mimi nimeongea na nimefanya ma interview na Mr. EBM wa Missouri Marekani, Boniface Ernest Makuliro, Mr. EBM maarufu sana, ana mambo ya Green Rotary, anashughulikia na mambo ya elimu ghaibuni na vitu kama hivyo. Lakini nimefanya hosting na mwanafunzi wa PhD wa doctorate, huyu ni John Ngunga Bakunda, John James Ngunga Bakunda, anayefanya PhD yake nchini Korea, na ni mkufunzi wa chuo msaidizi DIT Dar es Salaam, yuko Korea huko. Kwa hiyo vitu kama hivyo una share ujuzi na watu mbalimbali. Namba 6, tengeneza mtiririko au playlist ya video zako. Yani usichanganye dagaa, mandazi, mihogo, karanga, maharage humo humo kwenye chungu kimoja. Tengeneza mtiririko, yani playlist ambayo mtu akitaka kuangalia video za lugha tu atatazama. Kama mimi hapa, ukitaka video za lugha Fusha ya Kiarabu utazipata, ukitaka kwaya utapata, ukitaka habari za matukio za papo kwa papo utapata. Nimezi categorize, yani nimeziweka kwenye makundi makundi. Kwa hiyo kila mmoja ili atazame anachokitaka, sio unachotaka wewe mtu atazame, mtu atachagua atazame nini. Kwa hiyo ukitengeneza playlist ya video itawafanya rahisi watazamaji wako wafuatilie kirahisi na kutoa vuruga. Hata kama channel yako ina habari, kwa mfano mimi nina mambo mengi humu kwenye channel yangu, lakini mtu anaweza katazama video za lugha tu ya Kiarabu tu, asitazame kwaya. Ni mapenzi yake na siwezi kumlaumu. Kwa hiyo kila mmoja atatazama anachokitaka yeye. Usimlazimishe mtu atazame kitu kwenye channel yako kama hujamconvince. Namba 8, wape sababu watu watembelee channel yako. Tangaza, advertise channel yako, itangaze kwamba inahusiana na kitu fulani fulani, ili mtu anaposema nataka kujifunza lugha ya Kiarabu cha Misri, channel bora ni Libe TZ. Nataka kujifunza lugha ya Kiarabu Fusha, Modern Standard Arabic, ile inayozungumzwa na mataifa karibu 26 duniani au 24 ya Kiarabu duniani, unasema Libe TZ ndo jawabu la hitaji lako. Kwa hiyo unaenda unajua channel ya Libe TZ inahusika na mambo ya lugha ya Kiarabu tu, Ndio maana niishaacha kuchanganya na lugha. Nilikuwa nafundisha Kifaransa, Kijerumani, umo umo vyote nachanganya dagaa na maharage, lakini niliamua kuspecify kwamba lugha ya Kiswahili na Kiarabu yafundishwa. Kwa hiyo utafundisha Kiarabu kwa kutumia Kiswahili au utafundisha Kiswahili kwa kutumia Kiarabu. Kwa hiyo habari zitakuwa ni za Kiarabu ya bila na hivyo ya. Na wakati mwingine nilikuwa naandaa pia na mahubiri hapo na nini, ukikuta kama ni misa utakuta ni misa zinazohusiana na mambo ya Kiarabu tu basi na mambo kama hayo. Na kama misa zipo za lugha nyingine basi nakuwa nimezitengea playlist. Playlist ni ule mkusanyo wa zile video zinazohusiana na mada maalum. Namba 9, weka subtitles. Ya, ikiwezekana subtitles, yani kwa mfano kama mimi natumia lugha ya Kiswahili hapa, maneno haya yanapaswa yawe yanatafsiriwa kwa lugha ya nini? Labda ya Kiarabu au ya Kiingereza. Mtu ambaye hajui Kiswahili hawezi kujua naongea vitu gani. Hiyo ni namna ya kuboresha channel yako. Aha. Huenda baadaye katika utulivu nitatafuta hata abubu aweze kuwa anatafsiri channel baadhi ya video ambazo nitakuwa natengeneza. Tuseme aweze kutafsiri kwa ajili ya wale ambao wana ugonjwa au wana ulemavu wa kutosikia vizuri. Kwa hiyo ataona kwa ishara. Hiyo ni maboresho. Lakini kitu kingine cha 10, jibu hoja au wanazokuuliza katika chaneli yako. Kama wanataka kufahamu kitu fulani, basi ujibu. Kwa kuunganisha hayo yote mambo 10 ambayo ni siri za watu wengi wasiozijua wenye kumiliki YouTube channel, usiandike habari za uongo wala za kugombanisha ili upige viewers wengi, wala ubaguzi. Na mwisho mwishoni, usiweke video ambayo jina la video ni kinyume kabisa na yale yaliyomo. Nikutakie kila jema. Ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, ikiwa mubashara kabisa nchini Misri, Cairo. Salam.